Nafikiri nakuogopa.
Asma hana lolote.
Unamaanisha nini?
Kapigwa na Niliam kama mtoto mdogo, nikimshuhudia kwa macho yangu.
Kapigwa kama mtoto mdogo, bado sijakuelewa.
Ukweli ndio huo. Ndio maana natembea kwa mbwembe, sina pressure kabisa.
Umekuwaje Asma? Mbona kuona kama umevimba vimba usoni?
Nimepigwa na Nilham.
Umepigwa na Niliam? Haiwezekani. Mtoto wa juzi juzi yule anaweza kukupiga? Huo ni uzembe Asma. Unaanza kupoteza uaminifu wangu kwako.
Hapana mkuu. Nilham anaonekana ni mtoto ambaye ana nguvu za ziada. Sio kawaida kabisa. Hata mapigo yake yapo tofauti kabisa.
Mapigo gani ambayo unazungumzia wewe? Kuna mapigo gani ambayo sijakufundisha wewe? Huo ni uzembe wa hali ya juu kabisa.
Hapana mkuu, amini ninachokuambia.
Wakati unapigwa, nani amekuona?
Mwasiti ameniona.
Mwasiti? Tayari tumeaibika na heshima yetu imeshuka kabisa kwenye kijiji cha Iluluma. Najua taarifa zitasambaa kila kona kuwa umepigwa. Kwa hiyo hawatakuogopa tena.
Kwa hiyo tunafanya nini mkuu?
Sasa hapo inabidi tukafanye jambo kurudisha heshima yetu.
Sawa mkuu.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Karibu. Naona leo umekuja kunitembelea.
Kukutembelea wapi sasa? Nimekuja kuhusiana na jibu langu. Vipi? Bado unanifikiria tu?
Jibu gani Masanja? Bado sijakuelewa.
Ah, Manka. Kumbuka mimi ni binadamu, sio malaika. Tumeambiwa kukosea. Pia ili ujifunze, lazima ukosee.
Hivi una akili kweli wewe? Toka ulivyokuwa mtoto mpaka umri huu unataka kukosea tena ili ujifunze? Na mtoto afanye nini kama wewe unataka ukosee ili ujifunze? Sikia nikwambie, mimi nimeanza maisha yangu mengine kabisa, sitaki kelele na mtu.
Najua. Lakini jaribu kufikiria hata kidogo tulivyokuwa mwanzo. Ina maana wewe unikumbuki hata kidogo jamani? Natamani kukubaliana na uamuzi wako, lakini mazoea ndio yananitesa.
Naomba utoke, sitaki maneno yako yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Asije katukuta hapa Asma ikatuletea shida.
Ah, Yaani wewe bado unamwogopa Asma?
We! Chunga mdomo wako, akija akakusikia. Ni bora mimi nimekuacha kiustaarabu, ila yeye atakugeuza nguruwe au panya. Naomba ondoke, toka.
Acha uoga. Asma amepigwa na Niliam, nikishuhudia kwa macho yangu.
Unasema kuna mtu kampiga Asma hapa kijijini?
Ndio kapigwa sana na Niliam.
Niliam! Niliam! Unajua kama umeanzisha vita kubwa hapa kijijini, vita ambayo itaumiza watu wengi ambao hawana hatia. Unamaanisha nini? Kumpiga Asma haimaanishi kwamba ataacha kuja hapa kijijini. Yaani hapo ndo kwanza moto umeuwasha. Najua atakuwa ameenda kujipanga, akirudi sijui nini kitatokea. Aliyekwambia nimepiga Asma ni nani? Ikiwa tulikuwa wawili, mimi na yeye. Kumbe ulikuwa unafuatilia kwa nyuma nyuma. Kama ni hivyo, kwa nini hukuja kunisaidia? Kuna mtu alikuwa kwenye safari zake akawaona mkipambana, ikabidi asimame kushuhudia, na ndiye aliyonipa taarifa. Nani huyo? Mwasiti. Mwasiti? Hapa kazi ipo. Najua kijiji kizima kitajua nimempiga Asma. Kinachotakiwa ni kujipanga na sio kuogopa. Asma hana lolote, hata kama akirudi mara 10 bado anapigwa tu. Mambo ndo yapo hivyo. Sasa hapo sijui tunafanya nini.
Hapa cha kufanya ni kukaa na Niliam tuzungumze naye, lakini bila hivyo, ipo siku moja lazima tutadhalilika.
Nimejaribu kuzungumza naye, ila inaonekana anajiamini huyo.
Umezungumza naye kuhusu nini?
Nilikuwa najaribu kumuuliza kuhusu kumpiga Asma na pia nikajaribu kumtisha Asma atarudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kisasi. Niliam akasema hata akija mara 10 kupigwa kupo pale pale.
Huyo ni komando, hatuna namna, tumsikilize tu.
Johari, nafurahi sana umerudi kijijini, lakini hichi kijiji hakiko salama kabisa.
Kwa nini?
Kuna mtoto mmoja anajiita Asma, anapiga huyo. Hii. Alikuwa mtoto mzuri na alikuwa na nguvu za kimiujiza ambazo zilikuwa zinamsaidia hapa kijijini, lakini watu wabaya walimchukua wakamuongezea nguvu nyingine ambazo sio nzuri. Kwa hiyo amerudi hapa kijijini kwa kutaka kuchukua utawala kwa nguvu, akishinikizwa na Gindo. Gindo alikuwa mganga wa mtemi wetu hapa kijijini. Basi alimuua mtemi wetu kwa kutaka madaraka. Kwa bahati mbaya alishindwa na kutupwa kuzimu. Sasa akiwa huko kuzimu anatafuta watu, anawatuma ili waje watawale hichi kijiji ili tu malengo yake yatimie.
Kumbe ni hivyo. Asma nishakutana naye, ila kabla sijapambana naye alitokea Mwasiti akaniambia nisifanye chochote.
Ni bora ulimsikiliza, maana yule hakawii kukugeuza panya.
Amani iwe kwenu.
Johari, mtoto wa Mwanjiwa aliyemsaliti Abdala na kukimbilia kwa Sharifu, umerudi kwenye kijiji cha Iluluma. Unataka kuwasaidia wanahimaya kutoka kwenye mikono ya Asma.
Nilham yuko wapi?
Hata sijui, ukiniuliza utakuwa unanionea bure.
Namtafuta Nilham wa nini? Johari, nakumbuka mara ya kwanza kuonana na wewe, Mwasiti alikusaidia. Kumbe bado na kimdomo mdomo. Unafikiri na kuogopa?
Asma, msamee kwa pigo hili, atakuwa amejifunza.
Mwambie mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mwambie Nilham popote utapomuona, vita ndo kwanza imeanza.
Sawa, nitamwambia.
Hivyo ndivyo unavyotakiwa kutoa adabu, sio unapigwa. Twende tukamtafute Niliam.
Pole Johari, hujaumia?
Sijaumia, ila bado sijaridhika. Lazima nimtafute kwa muda wangu.
Usifanye hivyo, yule ni mtu hatari, atakuumiza ujue.
Nilikuwa nataka nijue nguvu zake. Ukitaka kumpiga adui, lazima usome mchezo wake kwanza.
Unamaanisha nini?
Wala usijali, nipo salama kabisa, tunaweza kwenda.